Kwa vipimo ninavyoviona hapa, natakiwa nikuambie usiwe na mahusiano na mtu au mumeo kwa muda wa miezi 3.
Mimi na miaka 3.
Basi jambo jema hilo, sasa sio tatizo tena kwako.
Na miaka 3.
Mume ameoa mke mwingine. Katika magonjwa alikuwa anakusumbua, ni kitu gani hasa kwako kilikuwa ni kero
Wakati unaumwa
wakati unaumwa?
miguu,
Miguu,
kifua,
miguu na kifua,
siwezi kutembea, nikitembea pumzi inabana
pumzi na kifua,
na miguu haina nguvu.
na miguu haina nguvu. Hii ndio ilikuwa kero.
Kero ndo kero kubwa kwangu.
Mara.
Alau kama hichi kifua tu kingepungua basi. Ndio natembea kidogo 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 kidogo, hatua ndogo ndogo.
Wakati umekuja mara ya kwanza kuja kunifata hapa, ulipumzika mara ngapi njiani?
Bajaji ilinitulia kwenye hiyo nyumba mnayoelekezana hiyo.
Hiyo si ndio? Kutoka pale mpaka hapa ulipumzika mara ngapi?
Kutoka pale mpaka hapo. Sijapumzika. Nilikuja lakini nilikuja nimebana sana. Nikafika na kapu.
Hapo chini. Na leo kubanwa kwa siku ile na leo kuna tofauti gani?
Japokuwa leo nilikuja na bodaboda mpaka hapo. Lakini tu yani tangia siku ile kwa kweli sisemi uongo. Basi sasa nikinywa ile dawa ya chai nasikia napumua vizuri, nasikia ahueni. Alafu nikinywa hii tena hii ninayokunywa sasa hivi, ile ya kunywa yenyewe ndio yani kabisa panapoa kabisa. Japokuwa bado kabisa, bado changamoto zipo, lakini sio kama hivi nikitumia dawa. Nikitumia dawa nasikia afadhali. Nasikia afadhali.
Natamani kusikia neno lolote kutoka kwako, lakini silipati. Naweza kulipata neno moja tu. Kuna afadhali umeisikia. Afadhali umesikia. Lakini unataka kusikia maneno mengi sana kutoka kwako bila mimi kukuuliza, kwa sababu nataka kupima. Nimetumia njia haraka kwa sababu target yangu nikitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sitaki kumuona mtu nimemwacha bado positive. Nitaka tupate labda ka historia kidogo, jinsi ulivyogundua umeambukizwa, uligundua hospitali gani hapa Kigoma, na ni dawa gani na dawa gani uliotumia, na mafanikio ni yapi uliopata au kupata mafanikio yote. Nitaka kufahamu kutoka kwako.
Niligundua Upendo.
Upendo. Upendo ni wapi? Mjini. Kuna hospitali inaitwa Upendo. Kisa kilichokufanya uende ukapime, mwili ulikuwa na changamoto gani ukaona bora ukapime? Ni historia ya mahusiano yako au ni kitu fulani kilikuwa katika mwili wako ni changamoto?
Changamoto hiyo nakwambia, kifua, miguu,
Aha, yani ukosefu wa miguu kuwa na nguvu, kifua kubana na ukaona na kukosa pumzi vizuri, ukaona bora uende pale ukapime Upendo.
kifua kubana.
Unakumbuka ni kipimo gani walikutumia kukupima?
Hivyo hivyo. Sijui jina lake, lakini ndio hivyo.